Angalia hii ni picha tumepigwa huko tukiwa na Jeff Omariba.
Kwa Mariba.
Alfayo Kombo, Jeff Omariba, Hasani hapa, Steve, ndugu yetu Jeff. Wallahi safari yetu sote, sio?
Walai maisha.
Wallahi na Steve umeshiba. Hapa tulikuwa tujala bado.
Na siku nimekula. Yaani chochote kinachokuwa kimevimba hapa, wewe mtoto wake ama kiume ni bidii.
Dada Steve, kabla hujaondoka, sio kama utapata muda tu tuangalie Gusii Stadium.
Nanya.
Kiong'anyo, Mountain of Love.
Kionganyo, Mountain of Love. Huko ndo mnaenda na Dafin honeymoon. Na sijui kama Mama Nora amekupa idhini. Namna gani hapa Hassan Mwana Ali, tupo mji wa Kisii. Hii video anarekodi Cyrus Ondanya, kijana wetu ambaye pia ana hisa kwenye Shabana FC na ni mtoto wa mama. Unaweza ukaona mazingira ya Kisii. Alfayo ameniambia, Alfayo panaitwa Enya Kiong'anyo na huku ni Nyanchwa.
Kiong'anyo. Huko ni Nyanchwa.
Nyanchwa. Angalia Kisii kunavyopendeza bwana.
Huko ni Mountain of Love.
Angalia mandhari. Angalia taswira ya kupendeza. Hawa wenzangu tulikuwa nao, tupo
Gift Studios.
Gift Studios. Huyu ni Alfayo Kombo, ripota wetu wa huku mji wa Kisii. Alfayo, mwanzo tumekwenda tukamzika Bi Emma ambaye ni mkewe rafiki yetu ndugu yetu Jeff Omariba, na tumekuja kabla tujarudi Nairobi kuwashukuru watu wa Kisii, mmetukaribisha vizuri, mmenilisha vizuri. Wasiwasi wangu tu ni kwamba umetutembeza kwa maboma ya wanaume pekee, hakuna boma tumekwenda. Mimi najizungumzia mimi, yani maboma yote ni watoto wa kiume tu. Kwa nini?
Labda season ambayo umekuja ndio mbaya.
Ni msimu wa ukame. Huyu kijana Steve Mkangia hajaangukia. Alienda leo akamuona Daphne Moke, akamuona mamake Daphne Moke, na Steve mambo ni shwari.
Mambo ni shwari na nafikiri kwamba nashukuru sana Daphne Moke. Msichana mrefu tena mweupe. Na Moke ni kwamba ametukaribisha nyumbani na makaribisho kwanza, maandalizi, vinywaji, tumekula. Mama mwenyewe, mama tu anatabasamu tu. Tukimwambia kila kitu, mama amesema bora msipigane, muishi kwa amani. Mambo atu ng'ombe wangapi mahari hajazungumzia.
Mapenzi ya dumu.
Asema tu kwamba bora msipigane. So nafikiri utauma wenzangu, lakini nashukuru sana watu wangu wa Kisii. Na kuna baadhi ya watu ambao Totodoli popote ulipo nafikiri tumekawia kuonana. Misaro Dolphin, itakuwa ni furaha kuona tena siku nyingine. Na natamani kuwaona Shabana, watu wangu wa Shabana, Shabana Divas jamani, niko hapa, jitokezeni angalau tuonane. Lakini Kisii wanasema kuna Mountain of
Mountain of Love Kiong'anyo.
Kiong'anyo, Mountain of Love.
Kionganyo, Mountain of Love. Huko ndo mnaenda na Daphne honeymoon. Na sijui kama Mama Nora amekupa idhini.
Kuna hoteli pale kubwa inaitwa Humphreys. Iko na vijumba vidogo vidogo vya mapenzi, kwa ndio maana pale wakajenga pale hoteli inaitwa Humphreys. Yeah, ya vinyumba vidogo vidogo.
Unawapigia debe wamelipa ili tangazo hapa.
Malipo how much?
Angalia hii ni picha tumepigwa huko tukiwa na Jeff Omariba.
Kwa Mariba.
Alfayo Kombo, Jeff Omariba, Hasani hapa, Steve, ndugu yetu Jeff. Wallahi safari yetu sote, sio?
Walai maisha.
Wallahi na Steve umeshiba. Hapa tulikuwa tujala bado.
Na siku nimekula kutoka hapo ndio Daphne Moke akasema njoo wanangu.
Unajua Steve, upo uwezekano mkubwa utakuwa umelala tu usingizini. Alafu unasikia tu pa! Kufumba na kufungua tumbo lime.
Hajaitokea.
Upo uwezekano.
Kushiba. Sidhani kama imetokea. Umewahi kitu kama hicho? Na ni bidii, hii ni bidii.
Ipo.
Hii ni bidii. Sidhani, yaani chochote kinachokuwa kimevimba hapa, wewe mtoto wake ama kiume ni bidii.
Dada Steve, kabla hujaondoka, sio kama utapata muda tu tuangalie Gusii Stadium.
Tutaenda pale Gusii, nafikiri kumekuwa na sarakasi Shabana 18 years bila kuchezea katika uwanja wa Gusii, na kumekuwa na ish ish baada ya mechi ya Ulinzi Stars na wale Ulinzi Stars na nani na Shabana kule Nairobi.
Posta, sio? Nairobi.
Sasa wale marefari waamuzi wanasema kwamba mechi za Shabana mpaka kuwe na ulinzi wa kutosha.